Ujumbe wetu wa siku ya leo, andika mambo ya msingi kufahamu juu ya dhiki au mateso anayopitia mwamini au kanisa. Mambo ya msingi kufahamu juu ya dhiki au mateso anayopitia mwamini au kanisa. Najua kila mmoja ana mtazamo wake kuhusu mateso au dhiki. Tutatumia maneno mawili yakiwa na maana inayoendana. Mkristo akipita eneo fulani kwenye mateso fulani, akiwa kwenye masomo, labda anapitia changamoto fulani, dhiki fulani, labda matumizi ya fedha au ada, au mzazi anateseka jambo fulani, au dhiki fulani ya magonjwa, au dhiki fulani mtu anapitia akiwa ofisini kwake, anapitia mateso fulani kwenye ofisi yake, labda anapita mateso fulani, ananyanyaswa labda na bosi wake, labda na nini, au wafanyakazi wenzake. Kuna mateso ya namna nyingi ambayo watu wanapitia kwa namna tofauti tofauti. Wengine mateso ya njaa, wengine mateso wanafanyishwa kazi sana kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa na eneo lake fulani la dhiki. Na wakati mwingine sana tunamkemea shetani, usiache kuomba unapopita kwenye dhiki, usiache kuomba unapopita kwenye mateso. Lakini siku ya leo kuna mambo ambayo tunaenda kujifunza, na mambo mazuri tu kupitia mateso yale yale. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo tunaweza tukavipata, tunaweza tukavichota au kuvipitia, au kupata faida mtu ambapo anapitia dhiki fulani kwenye maisha yake. Naamini unaweza kuwa sasa hivi unapoongea hapa kuna mateso fulani unapitia kwenye maisha yako, iwe kifamilia, iwe kibinafsi, unajua kuna hali fulani unapitia kwenye maisha yako. Sasa hayo mateso yana kwa upande mwingine yana faida yake, kwa upande mwingine yanaumiza na kukuangamiza. Lakini siku ya leo na Jumapili ya leo tunaenda kuangalia mateso haya hasa kwa mwamini au kanisa. Tunapozungumza mateso au dhiki, tujue yana nini ndani yake, yanaweza kuzalisha nini ndani yake kwa mwamini huyu au kanisa. Tunapozungumza mwamini au kanisa ni vitu ambavyo viko pamoja. Kwa hiyo tunaenda kujifunza mchana wa leo na asubuhi ya leo kwa muda mchache huu ambao tunao, kwamba uweze kufahamu mambo ya msingi unapopitia mateso fulani au dhiki fulani, iwe vyovyote vile. Unaweza kuwa hupitii sasa hivi, baada ya muda fulani unaweza kupitia, kwa sababu ni mambo ambayo yapo kibinadamu, yapo kabisa. Na watu wanaweza kukuona labda umetenda dhambi unapopitia kwenye nyakati hizo. Wengine wanaweza kuona labda umekosea, lakini unajua kabisa mimi sijamkosea Mungu, lakini napita katika mazingira fulani magumu. Unaweza kuwa unapitia sasa au unaweza kuja kupitia baadaye. Yote yanawezekana kwa sababu ni mambo ambayo yapo kabisa kwa mwanadamu. Ndio maana kuna wakati wa kucheka, Biblia imeandika, kuna wakati wa kulia. Nyakati zote zipo kwa mwanadamu na muamini kabisa. Sio kama ukiokoka hauwezi kukutana mambo magumu. Utakutana mambo magumu kabisa. Hasa ukiwa umesimama vizuri, lazima ukutane mikiki mikiki ndani ya Yesu. Lazima. Na wakati mwingine lengo lake unapokutana na hiyo mikiki mikiki, majaribu haya yanatamani kukutoa kwenye njia sahihi ya kuingiza kwenye njia ambayo sio sahihi. Kuna watu wengine wanaweza kusema kwa nini Wakristo wakati nyakati kama hizi wanapita kwenye nyakati ngumu fulani? Anachotafuta adui kwamba utoke kwenye laini hiyo ili uingie kwenye laini yake. Na mtu ambaye hana changamoto, hamletei changamoto shetani, hawezi kupita changamoto. Hawezi kugusa mtu ambaye hamleti madhara. Watu ambao wanaleta madhara kwenye ufalme wa giza wakati mwingine wanapitia kwenye mateso fulani ili wayumbe, imani yao ishuke, ili adui aweze kuanza kuwatumia kwa namna tofauti au kuondoa ile imani ya kimungu. Sasa hasa kwa muamini, sasa mateso haya yanaweza kutumika kwa mtu ambaye sio muamini pia kwa faida yake. Lakini sisi mchana wa leo tunaenda kuzungumza mateso kwa muamini au dhiki kwa muamini. Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza kiko mwanzoni kabisa. Kutoka kitabu cha Mwanzo unaingia Kutoka sura ya kwanza, tutasoma ule mstari wa 8 mpaka wa 14. Kuna habari nzuri sana hapo. Ukipata muda unasoma sura yote, maana sio haina mistari mingi sana. Tutasoma ule mstari wa 8. Kuna habari nzuri sana tutaiona hapa. Kama umefika au unaweza kusoma baoni kama bado hujafika, vyovyote vile urahisi kwako. Inasema hivi, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 14.
Inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Unaweza kupigia mstari huo maana tutauzungumzia zaidi. Mstari wa 12 tutarudia. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari hii ya wana wa Israeli, ukirudi nyuma kule, wana wa Israeli wamefikaje Misri na wakaanza kutumikishwa kwa nguvu? Ukisoma habari ya Yusufu, wengi tunafahamu habari ya Yusufu. Yusufu wakati ameuzwa utumwani Misri, na kaka zake wamemfanyia hiana pale, akajikuta yuko Misri. Na sasa baadaye mfalme yule mkuu wao kule akaota ndoto kwamba kuna shida fulani. Baadaye Yusufu katafsiri ile ndoto kwamba kutakuwa na miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya dhiki. Sasa Yusufu baada ya kutafsiri ile ndoto akawekwa kwenye nafasi ya kusimamia kuhakikisha chakula kinakuwepo cha kutosha kwa ajili ya kuhimili ile miaka 7. Baadaye kule kwao kukawa na njaa kali sana, wenyewe hawakujiandaa na maandalizi hayo. Kule kwao njaa ikawa kali sana. Katika kutafuta chakula wakaingia Misri hawa ndugu. Walivyoingia Misri baadaye wakapewa chakula, tunakumbuka ile habari. Walivyopewa chakula wakaenda wakapeleka chakula, baadaye Yusufu akawapa mtihani fulani, wakaja na baba yao Yakobo. Baadaye wale ndugu wa Yusufu akawaombea hifadhi Misri, wakapata hifadhi Misri wakati wa Yusufu. Wakaendelea. Lakini baadaye ukirudi juu pale unaona kwamba baadaye Yusufu akafa. Yusufu akafa. Sio hivyo tu, akaja mfalme mwingine ambaye hatambui mchango wa Yusufu aliofanya pale Misri, aliotengeneza mazingira mazuri wa Misri, hawajafa na njaa. Sasa watu hawa Waebrania hawa au wana wa Israeli hawa walikuwa kitu ambacho kilikuwa kinaogopesha kwa mfalme huyu mpya. Walikuwa wanazaana sana, wanaongezeka kwa kasi sana. Yaani silaha mojawapo ambayo ilikuwa inatisha na mpaka leo ukiangalia upande mwingine inatisha. Watu kuongezeka wa jamii fulani. Wanaonekana kwamba hawa watu wanapoendelea hivi, muda sio mrefu watakuwa na nguvu sana. Ndivyo ilivyo hata kanisa linapoendelea kuongezeka kwa kasi sana, ni tishio pia kwa adui na watu wasiopenda kanisa. Ni tishio kubwa sana. Sasa watu hawa walikuwa wanazaana, watu hawa walikuwa wana uzazi wa mpango, walikuwa wanazaana sana, na ilikuwa ni sifa kwa sababu walikuwa ni wachache na ilikuwa ni jambo jema, walikuwa wanazaana sana. Sio hivyo tu, jambo lingine la kuchekesha na la kutisha, pamoja na walivyoonekana wanazaana sana, mfalme akawatuma watu hawa wawatese, wakaanza kujenga manyumba, tunaona wakajenga nyumba, wakajenga, wakatumikishwa kwa kazi ngumu ngumu. Wale ambao wamepita jeshini wanaelewa hichi ambacho nakizungumza. Unatumikishwa kwa nguvu sana kufanya vitu, na wale ambao kupitia magerezani wanaona unatumikishwa kufanya kitu hata kama upendi, unatumikishwa sana. Sasa badala ya kuchoka walale usingizi, wanandoa wanafahamu, badala wachoke walale usingizi, majamaa yanazaana tu, yanazaana tu, yanazaana tu. Ni habari ya ajabu sana. Badala walale usingizi wasema nimechoka, tumechoka. Badala yake wanashangaa mama wanashika ujauzito tu, wanashika alafu wanazaa, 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 wanazaa. Sasa mfalme akashtuka, akasema jamaa tumewapa kazi ngumu bado wanaendelea kuzaana. Wakatumwa, ukishuka chini pale kuanzia mstari wa 15, Wakatuma wanawake wale wakunga, wale wanaozalisha, wakapewa kazi ya kuua watoto wa kiume, kwamba watoto wa kiume maana ni tisho, maana ni jeshi tarajiwa ile. Watoto wa kiume wakizaliwa wauawe. Sasa wale watu walikuwa wanamjua Mungu, ni wa Misri, lakini walikuwa wanamjua nani? Mungu. Wakaogopa kuwaua watoto wa kiume. Sasa mfalme anashangaa, mbona watoto wa kiume wanaendelea kuwepo? Wakaitwa na mfalme, vipi bwana, niliwaambia. Wakasema hapana, hawa watoto hawa wanawake hawa Israeli hawa wa Kiebrania wajanja sana, wanafanya, ukisoma pale, hawa wanajua namna ya kuhifadhi watoto wao. Tunashangaa tu wameshazaa sio saa ngapi. Kwa hiyo sisi hatuhusiki kuwazalisha, wenyewe wameshazaa. Na wanawake mnafahamu kuna wanawake Mungu amewajalia neema, hawahitaji msaada wa kufanyaje, wa kusaidizi. Wenyewe unakuta tu ameshamaliza mchezo tayari. Nyewe mnafika tayari, hahitaji kwenda hospitalini, hahitaji au tu daktari kabla hajafika tayari ameshamaliza. Wapo wa namna hiyo, wapo. Sasa mfalme sio alielewa au vipi? Ukisoma habari hiyo utaielewa zaidi. Nachotaka kuzungumza nini hapa? Kuna vitu ambavyo tunaweza tukafikiri kwamba tukiwa kwenye mateso ndio mwisho wetu wa habari, yaani ndio mwisho wetu wa maisha. Lakini leo tunaenda kujifunza mambo ya msingi ya kufahamu unapopitia kwenye dhiki au kwenye mateso fulani. Jambo la kwanza, kupitia mateso haimaanishi ndio mwisho wako na hutaweza tena kutimiza kusudi la Mungu. Inapokuja dhiki au inapofika dhiki au mateso fulani, tunaanza kuona ndio mwisho wetu. Sasa unapopitia mateso fulani, ukiwa wewe muamini au kanisa la leo au ndugu wa leo, ukiwa na ndoto fulani, ukapita kwenye wakati fulani fulani mgumu, usione kwamba ndio mwisho wako. Sio mwisho wako. Kwa nini? Kwa nini unapita hapo? Kuna jambo zuri tu linaenda kutokea katika mazingira hayo hayo ambayo yanakupa maumivu. Yao ya maumivu ya kiroho au maumivu ya kimwili kabisa. Unakutana maumivu ya kimwili. Wakati mwingine watu wanaanza kuwa wanaanza kukucheka, wakati mwingine watu wanaanza kuwa na kushangaa vile ambavyo unapitia yale mateso, lakini usijione kwamba ndio mwisho wako. Sio hivyo tu, katika Biblia ile Warumi 8 mstari wa 18 nasema hivi: kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Wakati mwingine usihesabu yale mateso unaopitia wakati huo kama ni kitu cha kukuua kabisa, ni kitu cha kukuangamiza kabisa. Kuna jambo lingine linaenda kuzaliwa kwenye mateso yale yale. Ikiwa una maono, ikiwa una ndoto, ikiwa una kipawa chako ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya kutimiza jambo fulani, usione sasa umeingia katika kitu kigumu. Kigumu kimeingia. Kama jana hapa, juzi hapa, kuna ajali imetokea hapo kwenye soko letu hapo. Moto umeunguza vitu. Watu wamekutana na maumivu fulani. Tunaanza kuona wakati mwingine kama ni jambo baya, lakini wakati mwingine ukifuatilia zaidi unaweza kukuta kitu kingine kikazalishwa kizuri zaidi katika mambo yale yale magumu. Yale yale mambo magumu. Kuna watu wakati mwingine yale yale mateso, kuna mtu pale alimsahau Mungu, aliona yeye ndio yeye. Sasa kupitia kile kile kibano ambacho ataanza kwenda kanisani kuanzia leo. Sisi tunaelewana? Kuna mtu aliacha ibada kabisa, ana mwezi wa pili, ana mwezi wa tatu, lakini kupitia yale mateso ambayo yamekutana au dhiki iliyomuingia, anamkumbuka Mungu, anasema ngoja nikamwabudu Mungu wangu leo. Leo yuko kanisani. Au leo ameoa asubuhi wa kwanza, ameenda kanisani. Wa kwanza, mateso. Sasa unapopitia kwenye dhiki fulani au mateso fulani yeyote, ikiwa unapitia sasa au utakapopitia baadaye, kwa sababu ukiwa muamini ujue kwamba jambo hili litakukuta. Kama hujawahi kupitia mpaka umri huu, hujawahi kupitia, basi wewe labda uko dunia nyingine. Lakini kama uko dunia hii, wanasema sayari ya tatu hii ya dunia hii, labda kama uko dunia nyingine, labda uko wapi? Sayari nyingine ni sayari gani? Masi. Kama uko Masi, hatujui Masi wanaishije. Kama kuna watu, nafikiri watu ndio wako duniani, sawa, wanajaribu kwenda. Na wengine wanatafuta utaratibu wahame waende sayari nyingine. Lakini unapopitia katika mateso fulani, usianze kuwaza kwamba ndio mwisho wangu. Yaani akili yako isikupe ukomo wa mwisho wako. Jambo lingine la pili, kumbuka tunajifunza mambo ya msingi kufahamu juu ya dhiki au mateso anayopitia mwamini au kanisa. Jambo la pili, mwamini anaweza kustawi katikati ya mateso au mazingira magumu. Fahamu kwamba mwamini anaweza kustawi kupitia mazingira fulani magumu au mateso. Wana wa Israeli wakati wapo kwenye mateso haya, wakati wanaonekana kwamba Hawa watu wanapaswa kuteswa ili waache kuzaliana, waache kuongezeka, maana ni tishio la baadaye hawa watu wasiongezeke. Katikati ya mateso yao, katikati ya maumivu yao, katikati ya kufanishwa kazi usiku na mchana, wanafanyishwa kazi ngumu, hakuna kulala masaa mengi, wanaumizwa. Ndivyo walivyozidi kustawi katika kuongezeka familia. Watoto wanazaliwa wako fresh, ndio wanawake wanazaa vizuri, hakuna operation wakati huo. Wanawake ndio wanafyatua vizuri sasa, mambo yanaenda sawa, na watoto wanazaliwa wako fresh, hawana kwashakoo, hawana siki nini, yani wako vizuri. Ndivyo wanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo katikati ya mateso yako ambayo unapitia, usishangae ndio unazidi kustawi. Watu wanakushangaa, kwa nini mtu anastawi, anakuaje? Maana sisi tulitegemea tumkandamize eneo hili, anazidi. Kumbe wanavyozidi kukukandamiza ndivyo wanavyozidi kuongeza maombi. Rafiki, usichukie mateso au dhiki, kwa sababu inakufanya uwe na adabu. Kuna watu wa kila chakula asubuhi ana uhakika wa kula samaki, nyama, kuku, nini, kitimoto, si nini. Wanasahau na kuomba, wanasahau na ibada, wanasahau na kuimba kwaya, wanasahau na kuimba praise team, kwa sababu kuna vitu vinaenda sawa sawa. Ndugu zangu, nawaambia hivi, biashara, hata biashara zetu zikichanganyia vizuri, una uhakika wa kukusanya 500,000 kwa siku faida. Ikienda hivyo mwaka mzima, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unaanza kuona na ibada kama inakuchelewesha, ungeongeza 500,000 nyingine. Tuko sawa sawa wafanya biashara? Unaanza kuona kama hela tamu hivi inakuchelewesha. Yaani unajisahau. Lakini usishangae mtu anapita kwenye ziki, alafu unamuona ananawiri. Mjawahi kuona watu wa namna hiyo? Kuna watu wanapita kwenye mateso makali sana, alafu unaona anaongezeka uzito. Kuna watu wanazidi kupita kwenye, alafu unamuona uso wake una furaha. Unashindwa kuelewa nini shida. Kuna watu wanapita kwenye mateso fulani kama hawajamwacha. Nazungumza na muamini yule ambaye ni mwaminifu mbele za Bwana. Sizungumzi na mtu ambaye anachanganya mafaili. Sizungumzi na mtu huyo. Nazungumza na muamini. Usiogope mateso au dhiki. Kwa sababu wakati unapita kwenye dhiki, wakati wana wa Israeli wanapita kwenye dhiki, ndivyo walivyozidi kuongezeka. Usome vizuri hiyo Biblia yako. Ndivyo walivyozidi kuongezeka. Wakatafuta mbinu nyingine, wakunga wakuoa wale watoto. Yaani akaminye huko, yaani kakizaliwa wakati mama yake anasikia maumivu kule, minya ua. Asema mtoto wako umemzaa mtoto bahati mbaya. Aha. Sio riziki, wanasemaga Waswahili. Sio riziki. Waminye. Sasa watoto, na Mungu ni mwaminifu, akatuma watumishi wake humo humo. Ndio maana wanasema wakati mwingine usifikiri utumishi ni kusimama hapa tu. Utumishi ni nafasi hata ulionayo. Unaweza ukafanya vizuri na ukamtukuza Bwana kwenye nafasi yako. Hapo hapo ulipo. Bwana ndivyo kila mtu ana sehemu yake, ameitwa, anatimiza mapenzi ya Mungu kwa nafasi aliyopo. Hata kwenye biashara yako unapouza pale, kuna kitu ambacho Mungu amekuweka hapo ufanye kwa makusudi yake. Hebu niambie, kama hawa watu ambao wangekuwa hawajaokoka, alafu wamepewa kazi ya kuminya hawa watoto, sio wangewaminya wote? Na kwenye Biblia tunaona watu walioua watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka kadhaa. Tumeona walivyouawa watoto wa watu, walivyouawa. Sasa hawa watu walivyozidi kuteswa, walivyozidi kuumizwa, ndivyo walivyozidi kustawi, walivyozidi kuongezeka. Hata wewe muamini unaweza ukashangaa kwa kwenye mateso fulani, maumivu fulani ya kuumizwa na eneo lolote, ukashangaa unazidi kustawi. Watu walitegemea kwamba urudi chini, unazidi kwenda juu. Unazidi kwenda juu. Sio tu kimwili na mambo ya mwilini, sio hivyo tu, kiroho chako kinazidi kupanda juu. Unapita kwenye wakati mgumu, lakini unashangaa ndivyo wakati mzuri sana unamsikia Mungu akisema na wewe vizuri sana kuliko ulivyokuwa umeshiba na kustarehe. Watu wengine wakiwa wanapita kwenye raha ndio viwango vyao vya kiroho vinashuka chini. Watu wengine wakiwa wanapita kwenye dhiki ngumu ndio viwango vyao vya kiroho vinaongezeka. Ndivyo tunavyoona kwenye maandiko hapa. Sasa hawa watu walivyozidi kuteswa, walivyozidi kumlilia Mungu, nafikiri ndio walikaa vizuri na Mungu, kwa sababu wanaumizwa sana. Yale mateso nafikiri maumivu kwao, kumbe ndio yanawatengeneza, wanakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mateso yako yanaweza kuwa ni ustawi wako wa kwenda mbele zaidi. Hebu tusome kitabu cha Isaya 40:31. Nasema hivi. Kitabu cha Isaya 40 sasa mwenye anasema hivi, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Wakiwa kwenye mateso magumu, wanamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Hii ni ahadi ya Bwana. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wale watu ambao wanamngojea Bwana, hata wanapita kwenye maumivu, wanakaa kwa Bwana tu, wanasema Bwana saa ya Bwana nakuja. Hachoki. Sio naomba wiki hii, wiki ijayo kwa sababu Bwana hajajibu, anaacha maombi. Sio naomba mwezi huu kwa sababu Bwana hajajibu, anaacha.
Wale wamngojao Bwana lazima wamuone, na watatembea, wataenda umbali mrefu bila kuchoka, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nao. Mchana wa leo nakutangazia kwamba usiogope dhiki wala mateso. Najua unapita kwenye wakati mgumu, yanakuumiza, unatamani utoke pale, wala tulia hapo hapo. Wamngojao Bwana lazima watamwona Bwana katikati ya mateso yao. Jambo lingine la tatu, baraka za Mungu tutakazoendelea kuzipata katikati ya mateso zitaleta hofu kubwa kwa adui yako. Tunaona kwa wana wa Israeli walivyozidi kuongezeka, hizi baraka za Mungu, baraka za Mungu zilivyozidi kuongezeka, watoto wanazidi kuongezeka, wakaleta hofu. Hofu ikaingia kwa mfalme, hofu ikaingia Misri. Yaani kadri unavyozidi kubarikiwa katikati ya mateso, adui yako alifikiri kwamba unaenda kufa kwa hilo tatizo. Huyo atakufa hapa hapa, hakuna kusogea tena. Sasa kadri Mungu anavyozidi kukubariki, unashangaa walikukandamizia hapa, unatokea pale, unaendelea pale, unaendelea pale. Ile baraka yako inampa hofu kubwa sana adui yako, inampa hofu kubwa sana shetani, kwa sababu shetani alitegemea kwamba atakapokukandamizia kwenye eneo fulani utabaki unalia pale, utabaki umejikunyata pale, lakini unashangaa ndio unaongeza kasi ya ibada, ndio unaongeza kasi ya maombi, ndio unaongeza kasi ya kusoma neno la Mungu, ndio unaongeza kasi ya kumtolea Mungu. Wakati unaona kama watu wanasema huyu, ngoja, shetani anasema hivi, huyu sana anajifanya anatoa sana, ngoja tumkandamize kwenye uchumi wake aache kutoa sana. Kuna watu Mungu amewapa uzito ndani yao ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa shetani akiona hivyo anaenda kukandamiza kwenye uchumi. Sasa anapokandamiza kwenye hapo ile eneo, ndio anashangaa Mungu anamuinua kwenye eneo lingine zaidi. Ni sasa na mgomba, anakata mgomba, yani sasa mtu mkulima anakata mgomba akizania ndio habari ya mgomba imeishia pale. Kamgomba kengine katoto kanachipuka pale pembeni. Sio viwili tu, nashangaa vingine vinazaliana mapacha. Kama mnaona mgomba inavyozaliana, inazaliana mapacha pale. Achana mpapai ukiukata ndio habari yake imeishia hapo. Ndizi una shukrani. Yaani yenyewe ukimkata anazaa mtu mwingine. Na sisi Wakristo lazima tuwe na kanuni hiyo kwamba lazima unaposhuka kwenye eneo fulani unafanya kitu kingine cha kutoka. Shetani anapokandamizia pale anasema hivi, sasa tumeshaona Yuda anaimba vizuri sana Revive. Sasa tunamaliza Yuda, tunamuingiza roho ya kiburi. Samani Yuda, tukutolea mfano bwana. Maana kwenye Biblia yenyewe una jina lako tu lina sio Yuda yule, lakini tunakandamiza Yuda ili Revive ife. Sasa unashangaa kumbe katikati ya Revive akina Yuda wengine walishazaliwa wengi sana mwe kwenye Revive. Shetani anapotegemea anamkandamiza Yuda Revive ife, ndio Revive anachanua mara mbili ya jana. Ndivyo ilivyo na maisha yako. Wakati adui anafikia na kukandamiza eneo fulani, ndivyo baraka za Mungu zinavyozidi kuongezeka kwako. Masikia bibi zangu, wazazi, ulifikiri kwamba unaweza kafa maskini. Wakati unalea, unakuwa mwaminifu kanisani, unajitoa kwa mambo ya Mungu, atasema mlokole, nani nafanyaga kazi ya Mungu, nitakufa maskini ili. Lakini Mungu anakuandalia katoto kazuri ambaye katakufutia aibu yote. Uaminifu wako unazaa matunda. Kabisa nakwambia, kwa sababu hakuna mwenye haki aliyewahi kuachwa na Mungu hata siku moja. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna, ndivyo Biblia inavyosema. Hakuna mwenye haki wa Mungu amewahi kuachwa na Mungu. Hakuna duniani. Utani, imani yako imekufa, umeanza kunywa pombe. Hapo ndio Mungu hatakuwa na habari na wewe. Lakini mtu mwaminifu anasimama na Mungu, anasema mimi nitafia kanisani, nitafia kwa Yesu. Huyo mtu hawezi kuachwa na Mungu akafa hivi hivi. Lazima aache alama ya duniani, na tena matunda ya Mungu yanaonekana duniani na mbinguni kabisa. Kwa hiyo baraka za Mungu ambazo Mungu ataendelea kukuneemesha kwenye mateso na dhiki yako zinaweza zikawa tishio. Adui yako alikuwa na kuonea, alitegemea kwamba utembea unahuzunika, utembea unaombaomba, lakini unashangaa hauombiombi, unazidi kustawi, unazidi kusonga mbele, unazidi kukua, unazidi kuongezeka. Sasa unavyozidi kuongezeka, adui ataongeza mashambulizi. Usishangae ulikuwa unapigwa vita upande huu ikaongezeka na upande huu, kwa sababu adui umeshamuogopesha. Sasa uzuri wako, habari njema ni hii, hata kuweza kwa jina la Yesu kabisa.
Kuweza, kwa sababu usiogope. Kuna watu wanaweza kusema najua Bwana, najua, najua, najua. Ukiwa Mkristo, hii tunafundishana wale ambao wameshaokoka siku nyingi nyingi, wanaweza kanielewa vizuri. Yaani kuna watu wanaweza kuwa wanaogopa vitisho vya adui. Unaogopa vitisho vya adui, unaacha kulala kwa sababu kuna mbwa alibweka kwenye ukuta wako pale usiku kucha. Sasa nasema shetani ndiye amenisogelea. Usiogope hayo mateso, achana na mbwa abweke huko, wewe lala. Sasa kama kuna vitu ambavyo vinafanyika kwako kwa wakati vinaongezeka, amini kwamba baraka za Mungu kwenye mateso yako, ukiwa umesimama na Yesu vizuri, baraka za Mungu pia zinaongezeka. Zinapoongezeka, uwe na uhakika na mashambulizi yanaongezeka, kwa sababu shetani hatakubali na atashangaa inakuwaje. Lakini uwe na uhakika mwisho wako ni ushindi tu. Lazima ushindi utakuwa kwako tu. Kwa sababu gani? Wana wa Mungu lazima wao washindi, kwa sababu tunaye mshindi. Na tumeimba sana hapa sisi ni washindi, tukaimba sana subiri, tumeimba leo, tumeimba sana sisi ni washindi. Lakini wengine tunaimba tu kwa sababu tunaimba, lakini hatujui tunachoimba. Nakwambia hivi, sisi wana wa Mungu ni washindi kwa sababu tunaye mshindi. Tumemwamini mshindi. Sasa wewe vumilia, hata kama ni moto mkali utashinda tu. Akina Shadrach Abednego walitoka hao kutoka, ndugu zangu? Daniel alitoka, hakutoka? Sio hawa tu. Sasa hawajaishia hapo, hata wewe utatoka. Utatoka tu, kwa sababu baraka za Mungu zitazidi kuongezeka. Sisemi ukiwa kwenye mateso kila kitu kinaharibika. Hamna, kuna neema fulani itakuwa juu yako tu, lazima itakuwepo tu. Jambo lingine, hebu tusome kitabu cha Kutoka 23:22. Nasema hivi kwenye baraka hizo. 23:22 nasema hivi, lakini ukisikiza sauti yake ya kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Ya Mungu, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ukiwa kwenye ziki, nazungumza na mtu ambaye yuko kwenye ziki na mtu ambaye yuko kwenye mateso, iwe kwa wakati huu au wakati ujao, wale watu ambao wanatumika kukutesa, yule adui ambaye anatumika kukutesa, huwa na uhakika adui yako atakuwa adui wa nani? Adui wa Mungu. Adui yako atakuwa adui ya Mungu. Kwa hiyo kama una adui, ujue sio adui yako, ni adui ya nani? Wa Mungu. Usiteseke na adui tu. Utateseka kibinadamu, lakini uwe na uhakika kwamba adui yako sio adui yako tu peke yako, ni pamoja na Mungu wako. Kwa hiyo ujue vita unapambana nayo, ujue na mzee wa siku yuko pale. Kwa hiyo usipigane kwa akili zako tu, mwambie Bwana nisaidie, na Bwana yuko pamoja na wewe. Unapomwambia nisaidie, yuko karibu na wewe mno, mno kuliko watu. Yuko karibu mno na wewe, na anaielewa vita yako kuliko mimi, kuliko mtu mwingine yeyote, kuliko mtoto wako, kuliko mume wako, kuliko mke wako. Anaielewa vita yako vizuri sana, na yuko karibu mno. Unapomwita yuko mwepesi kuitika. Wakati mwingine unaweza kujisahau kumuita, yeye anapambana. Yeye anapambana kwa ajili yako. Jambo lingine la nne, mateso wakati mwingine yanaweza kutumiwa na Mungu kukuza na kuimarisha watu wake kiroho. Ya mateso wakati mwingine yanaweza kukuza na kuimarisha watu wake. Ndio, wakati wewe unaona ni mateso, mateso hayo yanaweza kutumika kukuimarisha sana, kukuimarisha kiroho, kukuimarisha pia na kimwili, kwenye eneo lolote lile, liwe la kiuchumi, liwe la kifamilia, liwe la kibiashara, liwe la kinini, liwe la kimasomo. Yale mateso wakati mwingine yanaweza kutumiwa na Mungu. Yale mateso ambayo adui anafikiri anakumaliza. Wakati adui anafikiri anaenda kukuua, wakati adui anaanza kufikiri wewe utakufa na haya mateso na hiyo dhiki, wakati adui anasema anaenda kufa na huo ugonjwa, wakati adui anasema anaenda kufa baada ya kukuletea shida kwenye nyumba yako, anafikiri ndio mwisho wako. Mungu anatumia fursa ile ile kukukuza, iwe kiroho au kimwili, na kukuimarisha kuwa ngangare. Kuna watu leo mnaona wako vizuri, hawatishiki na upepo unaotoka mashariki au kaskazini au kusini au magharibi, kwa sababu wameimarishwa na mateso na dhiki ambazo wamepita kwenye maisha yao. Kuna mtu anielewe ninachokizungumza hapa. Mateso, wakati adui analeta mateso kwako, Mungu anatumia fursa ile ile kukuimarisha kiroho na kimwili. Unakuwa mama bora kwa sababu kuna mazingira ulipita. Sasa unaweza kumuimarisha binti.
Ambayo leo anahangaika kwenye ndoa yake, anahangaika kwenye maisha yake, anahangaika kwenye masomo, kwa sababu hiyo hali uliwahi kupitia miaka 10 iliyopita, hiyo hali uliwahi kupitia miaka 20 iliyopita, hiyo hali uliwahi kupitia miaka 5 iliyopita, unatumika kuimarisha na wengine, kwa sababu wewe ulishaimarishwa. Wakati kuna mtu anatishika, anaumia, anateseka, anasema ndio mwisho wangu, ambie usiogope, utavuka. Hatani anavyokuambia hivyo, anakuambia kwa imani kubwa, kwa sababu tayari yeye alishaimarishwa. Kwa hiyo mateso wakati mwingine ya wana wa Israeli yalitumika kuwaimarisha wana wa Israeli. Kama ukifuatilia vizuri, yalitumika kuwaimarisha na kujua kwamba hapo wako utumwani, sio nyumbani kwao. Wanapaswa kutoka hapo waende nchi yao ya ahadi. Kwa hiyo mateso yanaweza kutumika kukuimarisha kiroho kabisa. Ndio maana nasema hivi, mtu anaweza kuwa anapita mateso fulani ndiye akaongeza muda wa ibada, akawa na nidhamu ya kumwomba Mungu sana, kwa sababu anapita kwenye mateso fulani magumu sana kwenye maisha yake. Sasa bila mateso, kwa binadamu tulivyo sisi, tutasema hivi, Bwana Musa, turudishe Misri tukaendelea kula na masufuria yetu na manyama yetu. Unatuleta huku jangwani, tuanza kula mana, tunachoka. Tunaanza kula mamilenda kila siku, mamikate, mawali kila siku. Kuna watu ukimwambia habari ya wali imekaa kichwani, kwa sababu wanalima wali sana, wa mchele sana. Si ni sawa? Wakati wewe una hamu ya kula mchele, wakati wewe una hamu ya kula si nyama gani, wakati watu wa mikoani kule wana hamu ya kula kuku wa Singida, sisi tunawala sana. Unaweza kumla hata kwa wiki mara mbili. Wanaona kuku wa kienyeji ndio watamu, sisi tunawala sana. Kama unafuga kuku hauli naye shida nyingine. Unawala. Yani ndivyo ilivyo maeneo. Sasa mateso au dhiki inaweza katumika kwenye maisha yako kukuimarisha. Kwa hiyo usiogope. Usiogope sana, kwa sababu inakuimarisha kuwa mtu bora, kuwa mtu imara, kuwa mtu ambaye ameandaliwa. Nyinyi mnaona sana kuna kozi zingine ni ngumu sana. Hasa maskari watanielewa wakiwa humo ndani. Askari ili awe askari bora, ukiona askari yeyote ni bora, huo na uhakika alipita mateso mengi sana akawa hivyo alivyo. Hakuna komando bora kama hajapitia mateso ya kikomando. Kuna watu hawanielewi. Kuna watu wananielewa. Hauwezi kuwa mtu bora kwenye eneo la askari kama hujapita kwenye mateso fulani au dhiki fulani. Sio mateso ya kukua, mateso ya kukufanya utoe ule ukienyeji wako ule ulivyozaliwa. Kuna watu ni wavivu. Yaani kuna watu ni wavivu, yani totally. Yaani mpaka akila basi, yani sahani anaiacha hapo. Yaani yuko, yani kama wengine wanaenda kula na kitandani kabisa, ili akimaliza kula alalie hapo hapo. Na kuna mtu asubuhi ya leo ameacha sahani iko karibu na kitanda. Yupo humu ndani na tumeabudu naye. Kwa hiyo sasa hivi meno wanasherehekea pale na nini na nini na nini. Yuko pale, iko karibu na kitanda. Yaani alikula akanywa na juisi lake pale, akalalia hapo hapo. Wakati nyinyi mnatengeneza sebule au dining ya kula chakula, yeye anaona kabisa ni kila huko ni mbali. Kwa nikishiba nilalia hapo hapo. Huyo ni mvivu. Sasa ili tukuondoe kwenye uvivu wako, ukawaida wako, jinsi ulivyolelewa, jinsi ulivyokuwa. Ndio maana nasema hivi, asiyefunzwa na mamae, ulimwengu unafanyaje? Wewe usilea mtoto wako vizuri tu, dunia itamfundisha kule mbele ya safari. Wewe lea kama yai tu, lea tu, lipepe tu, lipanguse tu, limeharibu pale, liache tu. Limejipupulia pale na mwanangu, jamani, nanyi watoto wa siku hizi. Watoto wa siku hizi jamaa wa kidigitali. Jamani, liache hivyo hivyo. Ataenda kufundishwa kule na wajanja kule. Ndio ataanza kuona mateso. Kumbe sio mateso, jinsi mzazi wake alivyofanyaje? Alivyomlea. Sasa mateso wakati mwingine yanatutoa kwenye hatua fulani hivi ambayo tulishaizoea. Kuna mazingira fulani tulishazoea, sisi ni wa hapa hapa, sisi ndio hivi hivi, sisi ndio tulivyozaliwa, sisi ndio tulivyokulia. Hakuna. Mungu anawataka mtoke hapo. Mungu anataka kukutoa kwenye hiyo hali. Ndio maana unamwomba Mungu nibadilishe, Mungu anataka mabadiliko, Mungu anataka uniinue. Anakuinua ukiwa hivyo, ukiwa mzito na kilo zako hamna, hawezi kukuinua na kilo zako hizo. Anataka apunguze kwanza yale makilo yako yale unayajua, uvivu, manini, mauongo, manini, kukosa imani. Anakutikisa na kupekecha.
Anakupekecha, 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 anakupekecha mpaka uje pekecho liseme kwamba lile chujio siku hizi sionioni, lile chujio liseme sasa hatuwezi kupekecha hizi takataka, basi zinatupwa, unabaki we mwenyewe mwenyewe kabisa. Kwa hiyo mateso yanaweza kutumika sehemu ya kutuimarisha, ya kutuimarisha zaidi na zaidi. Wana wa Israeli walikuwa wanaandaliwa kutoka pale kuanza safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Yale mateso wenyewe walikuwa wanayaona kama ni mateso, lakini walipaswa kuongezeka. Kuna watu ndivyo wanapata, yani ndio watu wengine wakiwa kwenye mateso mabaya ndio wanaongeza upendo kwa familia yao. Kuna mtu alikuwa kabla yuko na starehe anakuja saa 8 usiku. Anapoanza kupita kwenye mateso anaanza kuwa karibu na familia yake. Wanaume ndio anaanza kuwa karibu na familia yake, anza kutafuta faraja kwa familia yake, kwa watoto wake. Mke anaanza kujisogeza karibu karibu. Alikuwa yuko mbali. Sasa ujue hapo yamemkandamiza huko nje, yameshamgongesha huko nje. Sasa anaanza kutafuta faraja. Kumbe ameimarishwa kule nje. Jambo lingine la tano, Mungu anaweza kumtumia adui yako kukuinua zaidi ya hapo ulipo. Mungu anaweza kumtumia adui yako kukuinua zaidi ya hapo ulipo. Hapa tunapiga kelele, hapa tunaweza tukapiga kelele kwa kelele. Kuna watu paka wakutwe na adui ndio wainuke pale watoke. Kuna mtu hawezi kutoka hapo paka aone nyoka, aone simba ndio anyanyuke. Kuna mtu anasema mimi siwezi kukimbia, mimi siwezi kukimbia. Itokee hatari ambayo anaiogopa yeye. Wengine wanaogopa mende, wengine wanaogopa panya, wengine sasa Mungu anatumia kile kitu ambacho unakiogopa kukutoa. Anatumia adui yako yule yule kukutoa pale ulipo. Kuna watu walipo mpaka uchekwe kwanza, udharauliwe kwanza, ndio utoke hapo ulipo, ukasirike. Useme hivi, maisha niliyopita mimi sitaki watoto wangu wapite. Unachora mstari shwa. Useme maisha niliyopitia mimi sitakaa nimfanyishe mtu mwingine hivyo. Achana na wale waliopita mateso na yeye anataka alipize kisasi. Achana na wasiomjua Mungu. Sasa kuna watu wakipita kwenye hali fulani anasema hivi, mimi maisha niliyopita siwezi kukubali tena nipitie. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia adui yako kukuinua zaidi ya hapo. Yamkini huridhiki na maisha yako. Sasa Mungu kwa sababu anakufahamu wewe ni mtoto wake, anatumia adui yako kukuinua hapo ulipo. Tuko sawa sawa tu Mungu. Adui, tunaona wana wa Israeli, Mungu aliwainua hakuwainua? Aliwainua. Sio hivyo tu, akawaletea Musa alipotolewa huko. Na Musa mnakumbuka, pamoja na maandalizi yote ya Musa, tunaona Musa paka anafika pale. Musa alifika, alipita maeneo tofauti. Musa alivyoua, mnaona yule alivyomuua mtu mmoja pale, akakimbia, si ndio? Akakimbia. Mungu kumbe alishaanza kumtafuta, sio kuua, ile ilikuwa siku. Mungu alitaka kumuondoa kwenye mazingira aliyolelewa, mazingira aliyoyazoea. Akatumia adui kumuondoa mazingira aliyoyazoea. Na wewe Mungu yamkini anakwambia toka hapo ulipo, unang'ang'ania. Toka hapo ulipo kwenye eneo ambalo mimi nataka nikusogeze, nataka nikutumia katika viwango fulani fulani, unang'ang'ania. Mungu anatumia adui. Wewe unafikiri unapigwa, kumbe haupigwi. Ndio Mungu ndio tiketi ya Mungu ya kukuinua. Wewe unafikiri mwalimu fulani anakuonea, hakuonei. Ndiye anakusogeza utoke hapo ulipo. Kuna watu tunaonekana bora hivi kwa sababu kuna mateso fulani tulikutana nayo. Kweli sio kweli? Ndio. Kuna watu wana uchungu na mambo fulani, wanajua maisha yakoje, wana uchungu sana maisha na wako serious sana kwa sababu ya mateso waliopita nayo, kwa sababu ya dhiki waliopita nazo. Kwa hiyo yuko makini sana na maisha haya kwa sababu kuna mambo amepita nayo. Alishaona matatizo yalivyo kwa hali aliyokuwa nayo, harudii tena. Kwa hiyo sasa anakuwa makini kusikiliza na kufuata ushauri. Kuna watu ni wajeuri, yani ni wajeuri. Unamwambia hivi, anaenda hivi. Sasa saa akikutana na adui yake vizuri, shetani akaamua kumminya eneo fulani, anakumbuka yale uliyomwambia. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Tuko sawa sawa? Tusome kitabu hicho cha Mwanzo 50. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50.
Mstari wa 19 inasema hivi mpaka 21. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kwa kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao. Wakati nakwambia Mungu anaweza kutumia adui yako kukuinua zaidi ya hapo. Yusufu wakati ndugu zake wamemfanyia mambo mabaya, wamemfanyia vitu vibaya, wakimsingizia, wakaenda kupeleka taarifa kwa baba yao kwamba amekufa, wakapeleka na ushahidi kabisa damu damu. Kumbe kule Misri alikuwa anatengeneza utaratibu mzuri wa kuja kuokoa na kizazi chao. Huyu ni Yusufu. Anawaambia msinifanya kwamba mimi ni Mungu, wala msiogope. Ya mnayoona haya Mungu alishayapanga. Nyinyi mtakapotoka kwenu kule, kule mnajua tu nyinyi mnajua kutengeneza mafita, hamjui kutengeneza mipango mizuri. Mimi niliandaa, Mungu aliniandaa kwa ajili ya kuja kuokoa. Nyinyi mlishajisahau, mlishajiona nyinyi ndio nyinyi mmebaki peke yenu na machuki yenu. Sasa Mungu sasa ameniweka vizuri hapa kuwasaidia ninyi. Na hapa sauti yangu inasikika kwa wakuu. Kwa hiyo ninaposema njooni, mtakuja, msiogope. Mtakula mema ya nchi na watoto wenu, leteni kila kitu, mnahamia hapa rasmi. Sasa wewe usitumie nafasi kwamba mtajua mtanikoma awamu hii. Sasa kwa sababu nimekuwa sasa wewe nani Benjamin, si ulikuwa unafanya unaongeongea sana siku ile. Wewe ndio ulinitumbukiza kwenye shimo. Wewe nani fulani, wewe Benjamin, wewe ndio uliniokoa angalau ulinivuta. Hebu rudi. Wewe fulani sio nani. Unaanza Yusufu hakufanya hivyo. Kwa hiyo yale mateso alikuwa na Yusufu kwa ndugu zake kabisa ndio yalifanya Mungu akamuinua zaidi, yakamsogeza zaidi. Na tunasoma maandiko hapa, yakamsogeza viwango vingine. Yusufu kama akaendelea kuwa Misri asingekuwa waziri mkuu yamkini. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ndio, asingepata ile nafasi Yusufu. Yusufu wakati anatuma watu gerezani, anawaambia jamani, nimewatafsiria ndoto, mnapoenda kule nje nisaidieni seni basi jamani kusemea semea kwa wakuu kule. Watu wanaenda kula, wanaenda kuona wake zao, wanaenda kuona familia zao, watoto wao, wanajisahau, wanaenda maisha yao. Wakati wao wanasema ndugu, sasa nimekusaidia na wewe nisaidie basi. Usitegemea hivyo, wewe ukishatoa msaada basi Mungu anakumbuka jambo lako ulilofanya, inatosha kabisa, nakwambia. Sasa kumbe wakati ulikuwa hujafika bado, Mungu anaandaa mazingira, anaandaa mazingira. Watu wanakumbukaga, Mungu anawakumbushaga tu. Mungu atawakumbusha siku moja, kulikuwa kuna mtu gerezani, mfalme. Wewe unahangaika na hii ndoto, kuna jamaa moja alitusaidiaga sana kule. Labda mwaka wa pili, labda mwaka wa tatu, labda mwaka wa nne, ndio wanakumbuka sasa wema waliowahi kufanyiwa. Wewe hujawahi kuona mtu anakumbuka wema baada ya miaka 10 iliyopita? Hamjawahi kuona? Mungu anakumbusha, Mungu analeta memory nzuri. Na wewe unakumbuka kabisa kuna mtu aliwahi kukufanyia jambo fulani zuri, miaka imeshapita 5, miaka 10. Wewe endelea wema unalipa, asikudanganye mtu. Hata kama umefanya wema, unakutana na vitu vibaya. Wema unazaa matunda mazuri sana. Ila matunda yake kama mipama. Nani anafahamu mipama? Nani anafahamu mipama? Sijajua swala Kiswahili kizuri ni inaitwaje? Mipama hivyo hivyo? Mipama, mnafahamu mipama? Hivi mpama mpaka utoe pama umetoka wapi? Si mbali sana. Mpama sio mpapai. Ni mpama. Paka ule mapama, ule mpama ndugu yangu, umezaliwa umeukuta. Unaweza kafa usile mapama. Wakala wajukuu au vitukuu. Sasa wema mwingine kama mapama, una wema kama mapama. Unaweza kufanya wema leo usile matunda ya wema wako, anakuja kula mjukuu wako au kitukuu. Nakwambia kweli kabisa, kibibilia kabisa. Watasema huyu ni mtoto wa fulani. Fulani aliwahi kufanya hivi kwangu. Na ana mzigo, anabeba jukumu la mtoto wako, amemkuta kwenye mazingira magumu. Au ametoka pa kutoka huko, si Ulaya, si wapi, si Afrika Kusini, si Nairobi, si Uganda. Anakumbuka wema aliowahi kufanyia. Nyinyi ni mashahidi Daudi, si mnamkumbuka Daudi kwenye Biblia? Akamtafuta mtoto wa nani? Wa nani? Jonathan. Asante wasomaji wa Biblia. Wema aliyomfanyia Jonathan, Daudi alikumbuka ule wema. Alikumbuka sana na akatafuta kumfanyia nini? Uzuri wa ule ambao amefanya. Ndugu zangu, wema hauozi.
Hata udanganywa na mtu, mimi sasa hivi siwezi kufanya wema kwa sababu wananiona, sababu wanakifanya hivi, wananifanyia hivi. Wewe endelea kufanya vile ambavyo unasikia moyoni mwako. Ipo siku utazaa. Ipo siku utavuna pama. Ipo siku. Kabisa nakwambia, ipo siku utavuna huo hilo pama lako tena limeiva vizuri. Watu ndio wanaanza kukumbuka, kumbe niliwahi na machozi mengi. Nasema kumbe nimewahi kupanda kitu kizuri. Kwa hiyo adui yako asikuogopeshe, kwa sababu kupitia adui yako anaweza kukuinua zaidi ya hapo lipo. Jambo la mwisho, mateso yanaweza yakawa mwanzo mzuri wa kukupeleka kwenye mabadiliko makubwa ya kiroho. Mateso yanaweza yakawa mwanzo mzuri kwako wa kukupeleka kwenye mabadiliko makubwa kiroho. Unaweza kuongezea hapo na kimwili. Mateso yanaweza kuwa mwanzo wako mzuri wa kukupeleka kwenye mabadiliko makubwa sana sana sana. Baada ya dharau nyingi, baada ya kuchekwa sana, utasema kuanzia leo sitaki kuchekwa tena, nafuta aibu. Au kuna watu wanafanya vitu kwa sababu walionewa kule nyuma. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Kuna watu hawawezi kunyanyua kitu mpaka uvurugwe. Kuna watu hivi hivi huwezi kunyanyua kitu cha maana duniani hapa mpaka uvurugwe. Sasa mateso yako yanaweza yakawa mwanzo mzuri wa kukuinua zaidi, wa kukuletea mabadiliko makubwa makubwa mpaka dunia ikashangaa. Mpaka dunia ikashangaa. Mimi niliona mazishi kwa kifupi. Yule mchezaji aliyopata yule wa wapi yule? Wa Liverpool alipata ajali. Maziko yake ni heshima sana. Kama duniani watu wanapata heshima hivi, kwenda mbinguni zaidi. Yaani mzungu kupiga magoti anaomboleza. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Yaani sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Hasa alitoa mchango wake akiwa wapi? Duniani. Sasa na sisi tunapopita kwenye mateso yanaweza kukuvuta yakakupeleka kwenye mabadiliko makubwa sana kiroho. Kiroho. Usiogope unapochekwa step yako imekaa upande. Usiogope unapochekwa sauti yako haijakaa vizuri unapoimba. Usiogope, kwa sababu kupitia kuchekwa kule ndio inakunyanyua kukuletea mabadiliko makubwa kuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mateso yako yanaweza kukuzalishia faida kubwa. Usiyatazame kama unavyotazama sasa. Tunapoenda kuomba, sikwambii uache kuomba kuhusu mateso unayopitia. Tunaenda kuombeana, tunaenda kuombea wagonjwa hapa. Kama ndugu yetu aliyokaa pale anahitaji maombi, wametoka mbali tangu jana, askofu amewapokea hapa, wamekaa nao, ambia mje kwenye ibada muombe, na tumewaona wamekaa hapa. Tutawaombea na Mungu atawaonekania. Yesu yuko mahali hapa, atawaponya kabisa kabisa. Sikwambii uache kuomba juu ya mateso yako, uendelee kuomba usiache, lakini nimekupa faida ya iliyopo kwenye mateso hayo. Unaweza kuwa mtu bora kupitia mateso unayopitia sasa. Unaweza kuwa mtumishi mzuri anayelifaa kanisa, anayefaa jamii, anayefaa nchi yetu ya Tanzania kwa vyovyote vile na mazingira yoyote yale ambayo anapitia, kupitia mateso unayopitia sasa na mazingira uliyoko sasa. Mungu anaweza kukutumia kwa viwango vya juu. Usiogope, na usiogope kuomba Mungu kwa sababu ya mateso, kwa sababu tumesema, usisema sana niache kuomba. Uendelea kuomba, lakini ujue katikati ya mateso yako uliyoko sasa, hata kama hujala siku mbili, unaumia, unateseka, hupati usingizi kwa sababu ya mateso yako. Nakwambia hivi, kupitia mateso hayo ipo faida kubwa sana unaanza kuipata baada ya kuvuka hiyo hatua. Simama kwa miguu yako.